Niwatake wadau wote wa usalama barabarani na wananchi wote kwa ujumla kupaza sauti kwa madereva wasiofuata sheria, watii sheria ili kuokoa maisha yetu tunapotumia vyombo vya moto barabarani. Tusishabikie mwendo kasi kwa kuwa unaua na kusababisha ulemavu na maskini. Na nakushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa wazo lako la kusema hii elimu sasa iende mbele zaidi. Nadhani ni jambo jema, kwa sababu wakati mwingine ni matumizi tu mabaya ya madaraka. Ukisha kujiona wewe una cheo fulani katika serikali, basi unadhani uko juu ya sheria. Hapana mtu ambaye yuko juu ya sheria. Na hasa sisi viongozi tunataka tuoneshe mfano. Wataalamu wakasema kwenye eneo la mabasi kuna shida ya speed governor. Watu wanatoa speed governor. Sasa wewe basi linakuja jipya na speed governor, alafu unakwenda garage unamwambia fundi toa, dhamira yako nini? Maana dhamira yako wewe sasa uanze kuvunja sheria, uendeshe gari basi ile kwa kasi kinyume na kile kiwango kilichowekwa, si ndio dhamira yake hiyo? Yeye una dhamira kabisa kutenda jambo ambalo ni ovu. Kwa hiyo tukubaliana kwamba tutoe maelekezo kwamba gari zozote zinazokuja zisitolewe speed governor. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kuanzia sasa hakuna gari yoyote barabarani, basi yote barabarani ambalo halina speed governor. Na kama lipo, maana yake kikosi cha usalama barabarani hamjafanya kazi yenu vizuri, maana yake baraza halijafanya kazi yake vizuri. Mkitoka hapa leo lisiweko basi hata moja ambalo halina speed governor barabarani. Hayo maelekezo nilishatoa mwisho mwezi wa 9, yawe yametekelezwa kuanzia leo, na kama yapo yote yashikiliwe.
Tutashiriki katika kuelimisha watu ili kuongeza uelewa juu ya matumizi salama na sahihi ya barabara. Na kwa kweli mafunzo yaliyofanyika wakati wa bunge lililopita, Mheshimiwa Waziri, yalinisukuma kukushauri nawe kuafiki kwamba ikiwezekana baraza la kazi la mawaziri linalowahusisha mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu pia wapate mafunzo, kwa sababu uzoefu tulioupata unaonyesha kwamba viongozi wanaokuwa kwenye vyombo vya usafiri ni chanzo kikubwa cha uendeshaji unaokiuka sheria zenyewe za usalama barabarani. Kwa hiyo wakiweza kupata mafunzo yale huenda ikasaidia sana. Vile vile wabunge, madereva waliopata mafunzo ni madereva wa viongozi, kwa maana wale wa serikali na wabunge. Na kote tulikwenda na makamu wangu tulithibitisha kauli zao kwamba hata wabunge, dereva akiendesha mwendo mdogo anaweza kesho akakuta anaambiwa hana kazi. Kwa hiyo maana yake mwendo kasi ambao ndio sababu ya dharura nyingi za barabarani, viongozi wakiwa na uelewa itasaidia sana kupunguza ajali nyingi za barabarani.
Lakini watusisitizia swala la rushwa. Rushwa kikosi cha usalama barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa baraza, naamini hili tutaanza nalo. Ili taswira ya nchi iwe salama ni pamoja na kutokomeza rushwa, iwe ndogo ndogo na kubwa kubwa, yote ni rushwa. Baraza hili litafanya kazi hiyo na tutatoa mrejesho kwako.
Ni katika vipindi hivyo maelekezo ya baraza kwa kamati za mikoa, secretariat, yaliwezesha matumizi sahihi ya pesa iliyotokana na ada za ukaguzi wa magari. Na leo hii tunapoongea siku hii ya leo hapa, tunashuhudia kamati nyingi za mikoa zikiwa zimenunua magari kwa ajili ya kufanya highway traffic patrols katika barabara zetu hapa nchini, hali ambayo imerahisisha utekelezaji wa majukumu ya baraza katika ngazi majukumu ya baraza, lakini pia katika ngazi ya mikoa na wilaya.